E bwana, karibu sana tuzungumze soka. J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali. Bwana, leo niko na MCHOME Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club. Tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake, lakini pia kwa watani zake. Pointi ya msingi, si tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaachia komenti yako hapo, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV. Bwana, J&R Mtita Unisex Saloon watupa udhamini mnene sana na Brand Hotel. Niko na MCHOME Mapovu, shabiki wa soka bwana. Bwana MCHOME Mapovu, hivi sasa nadhani ukipita katika mitandao ya kijamii utaona vile ambavyo inazungumziwa taarifa tetesi kana yuko kwenye ardhi ya Tanzania kwamba ikihusishwa inawezekana akarudi Simba. Wewe unaliafiki?
Anarudi kufanya. Mbona Simba tuna wachezaji wengi? Luis Miquissone alirudi hapa Chibonge akashindwa kufanya chochote tukamfukuza. Yaani Luis Miquissone akirudi kwa kweli kuna credit ambazo automatic viongozi watajipunguzia kumrudisha Luis Miquissone kwenye ardhi ya Tanzania. Kuna credit automatic watajipunguzia mbele za watu na wataonekana viongozi ambao hawajui mpira. Kwa sababu Luis Miquissone anakiwasha kwenye ligi gani? Tunaelewana? Yuko Msumbiji Udisongo kule. Sasa Udisongo ligi ya Msumbiji na ya Bongo vinafanana. Alikujaga kipindi kile bado kijana. Akafanya poa kabisa Luis Miquissone. Sasa hivi ni mtu mzima yule. Sasa unamrudisha mchezaji mwenye miaka 30 kwenye timu aje kufanya nini? Si ndio wale wanapishana na kocha, baada ya kumwamkia kocha anaambia wewe vipi mwanangu? Miaka 30 akasomea ukocha. Akastaafu.
Unafikiri kwa nini anahusishwa kurudi Simba? Ameonekana Bongo, ikiwa hapa Bongo kuna wachezaji wengi, hata upande wa Young Africans juzi tuliwaona wakina Yakuba ameenda kumsalimia Engineer Hersi na vitu kama, lakini hawahusishwi.
Sasa Engineer Hersi hapo ndo nataka unigombanishe na watu. Engineer Hersi
Yaani ninachouliza mimi, kwa nini upande wa Simba watu wanakuwa nahisi hawa wanarejea, lakini ikiwa Yanga haongelewi haya?
Engineer Hersi ashatoka huko. Engineer Hersi we. Yaani watu wa Yanga wanaweza kuwafanyia utoto wakakubalia. Yanga wale wanachama na mashabiki wale.
Lakini wewe unavyoona MCHOME Yakuba apigi mali pale Yanga,
Yaani sasa wale wananchi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama Yanga ndio ingekuwa inafungwa mara 6 mfululizo na Simba, Yanga amekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Kuna baadhi ya viongozi pale Yanga wasingekuwepo. Aidha kwa kujiuzulu wao au kwa kuondolewa. Kwa sababu wale watu wanajua mpira. Kwa sababu Yanga walimkataa Romain Folz. Wali kilichofuata ni nini?
walimkataa akaondolewa.
Sasa haya, Simba wamemkataa Mangungu toka lini?
Sasa Mangungu kiongozi, Romain Folz kocha
Haya, wamemkataa Matola toka lini? Wameanza kuimba tumtaki Matola lini?
muda mrefu bado anautwanga.
Yupo hayupo? Sasa kwa hiyo tusije ukafanga, usije ukasikiliza, usije ukaingiza habari za Yanga kwenye watu wa Simba, utanigombanisha na watu.
Lakini kwa nini wamuhisi? Yaani huko akiona mchezaji amekuja kwa mambo yake Tanzania, watu wanahusisha huyu kwamba anarudi. Lakini upande wa Yanga ikionekana mchezaji anaongea na viongozi ni sawa.
Niulize swali labda la mimi kwa ndugu mwandishi. Kuna mchezaji ashaye kuondokaga Yanga kwenye utawala wa engineer akarudi. Akapewa thank you, akaenda, alafu akarudi.
Nakumbuka tu kuna mtu alikuja kwa mkopo, alikuwa Tuisila.
Ashapewa thank you akarudi. Yaani alienda afu akarudi. Yaani Yanga alimwambia asante kwa huduma yako akaondoka.
Asante.
Amempa taarifa kwa umma tumekubaliana kuvunja mkataba na mchezaji, si ndio? Akaenda afu akarudi.
Sijaona.
Simba si yupo Luis Miquissone? Kwa hiyo watu wanaunganisha nukta kwamba kama iliwezekana mara ya kwanza kwenda na kurudi,
Miquissone, lakini si aliuzwa.
sio hiyo kukubaliano. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa mkopo hatuhesabu. Kwa mkopo Tuisila alirudi.
Ingekuwa mkopo, sasa ameenda kwa mkopo, si bado ni mchezaji wako, lakini kumuuza sio mali yako tena hiyo. Lakini sasa
Kwa mkopo si walimuuza, afu Berkane ndo akamtoa kwa mkopo kuja Yanga.
sawa, lakini si vile vile. Lakini pia Luis Miquissone tayari umri ushaenda. Yaani umri ushaenda wa Luis Miquissone kwa umri wake kurudi Simba ni sana kupoteza muda tu.
Unafikiri kweli anarudi Simba au propaganda ambazo pengine zinatengenezwa na upande wa pili, upande wa Young Africans?
Inawezekana ikawa kweli lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo kaka.
Maana washaanza kuona juzi, mbona na Inonga naye alikuwepo pale anaangalia mpira, Ilikuwa mechi ya Meja Jenerali kule wakahusisha naye Inonga ndani.
Inaweza ikawa, yani mwanangu lisemwalo lipo. Haiwezekani. Kwa sababu Inonga ni Mkongomani. Kwa nini katoka kule kaja kukaa huku? Asiende Kongo.
Tanzania wengi wanapapenda. Tunaona kuna wachezaji wamecheza hapa Simba na Yanga na bado wapo.
Basi tuishi kwenye tetesi, tusubirie swala la muda. Mimi nadhani kama atatambulishwa Luis Miquissone, tutakuwa tuna uwanja mpana wa kumchambua zaidi. Lakini kwangu mimi kwa sasa hivi Miquissone sio kiwango cha Simba.
Lakini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi, unahisi kuna wachezaji hawezi kuzima kwenye vilabu vyetu hususan Simba na Yanga. Mfano sasa hivi Yacouba Songne.
Yakuba tayari ashafeli Yanga. Alishindwa kudeliver.
Sasa hivi apate namba.
Kwani wa zamani na wa sasa hivi si ndo wale wale, ni yule yule tu.
Akirejea leo Khalid Aucho.
Aucho Yanga. Da. Aucho anaweza akapata namba. Anaweza akapata namba. Aucho anapata. Yuko vizuri. Sio kwamba ni mchezaji mbaya. Nadhani Yanga hawakuwa na sababu zao za kuachana naye.
Kwa striker ambazo zipo pale Yanga, akirejea Joseph Guede.
Achezi. Guede achezi. Yanga sasa hivi wana modern football, wanataka forward ambaye anarudi nyuma kusaidiana na mabeki. Na ndio mfumo anaocheza Manchester City.
Bwana Dube apata sana nafasi.
Unaona kwa Manchester City kuna moment unamwona Vini kwenye mechi ya jana na Madrid anakabwa na Doku. Rodrigo anakabwa na Doku. Yaani unaona Doku anatoka juu anarudi nyuma kusaidia kukaba afu anapandisha timu. Sasa forward wa sasa hivi unaona kuna moment Haaland anatoka nyuma anakuja, anatoka mbele anakuja nyuma kusaidia kukaba. Umeelewa? Sasa maforward wa sasa hivi inabidi wawe vile, sio unasimama sehemu moja. Sasa ukiangalia Joseph Guede anasimama akabi. Yacouba Songne ndio hivyo hivyo, hakupata muda mzuri sana lakini alishindwa kudeliver pia hata kwa nafasi aliyopata. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata nafasi kwa Yanga hii.
Bwana Elie Mpanzu Kibisawala inazungumzwa sana. Na huu utamaduni Young Africans wamekuwa nao. Tuliona sio mara ya kwanza, dirisha kubwa ilizungumzwa kama hivyo kwamba mkataba wake wa miezi 6 anaondoka pale. Hayo mambo yalikuwa hata kwa Chama, Chama anakuja Yanga, Chama anakuja Yanga, lakini bado alikuwa anasalia kubaki Simba. Unadhani tetesi hizi ambazo zinazungumzwa pengine unaona zina ukweli ndani yake bwana Mchome?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Babu Ali. Mpira ukiacha mapenzi inabidi uongee uhalisia. Hivi wewe Mpanzu angekuwa ni mchezaji wako, otherwise ni ndugu yako, wewe ungemshauri endelee kubaki Simba? Kwa kinachoendelea, viongozi wanatukanana wenyewe kwa wenyewe, wengine wanaambiwa wana tatizo la afya ya akili. Umeelewa vizuri? Yaani maana uongozi ndani kuna moto unawaka. Wewe ungemwambia mchezaji wako kabaki pale, timu haina mafanikio, timu inafungwa fungwa ovyo, wewe ungemwambia abaki?
Pesa si anapata?
Sio shida hela. Wale wachezaji wanataka na heshima. Sasa ngoja pale unapata hela, makombe hamna. Lakini kuna timu inakupa hela na makombe unapata na heshima kubwa zaidi unapata, utaenda. Leo Shabalala akiposti video anacheza, ana enjoy, anasema da, ningekuwa nalia kule. Kwenye ile mechi ya Azam jioni Shabalala anacheza. Haujaona?
Ndio mambo yake hayo.
Haujaona anafurahi. Akawa anawaza pale, da, saizi na mimi ningekuwa nakula matusi kule. Elie Mpanzu anavotukanwa na mind. Umeelewa vizuri? Na ndio maana sasa hivi ameamua kugongesha mwamba. Hataki.
Kwa mnaona anafanya makusudi.
Maksudi hamna talent ngumu kama kugongesha mwamba. Blaza, ukigongesha mwamba kwenye mazoezi unapewa point 3. Ukifunga goli kwenye mazoezi unapewa point 1. Narudia, ukigongesha mwamba kwenye mazoezi unapewa pointi 3. Lakini ukipiga goli mchezaji unapewa pointi 1.
Kwa Kibisawala na kipaji cha kipekee.
Sasa wewe una kipaji cha kutafuta pointi 3, ushindwe kutafuta 1. Brother, ile goli ni kubwa. Wewe unatafuta mtambala swala, mtambala panya wa juu, unatafuta mtambala panya wa pembeni, nguzo.
Engo zote.
Unaweza. Anapiga kushoto nguzo, anapiga kulia nguzo. Mchezaji wa kawaida huyo.
Sio kawaida.
Anajua anachokifanya. Elie Mpanzu bana, mimi kwangu mimi na kushauri tu blaza. Nenda kwenye timu yenye mafanikio, nenda kwenye timu ambayo utacheza kwa moyo mmoja. Unajua Mpanzu kuna mechi anajisikia
Timu atacheza kwa moyo mmoja yenye mafanikio.
yani yenye mafanikio.
Ina maana hapo inaweza ikawa timu ya nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania.
Yanga ina uwezo wa kumpa mafanikio, akacheze kule atafanya vizuri zaidi, kwa sababu Yanga kuna wachezaji wakubwa, Nadhani kuna viongozi bora wa mpira, kuna tajiri wa ukweli. Unajua kuna mtu aliniambia kwamba kuna mdogo wetu mmoja kajenga, mchezaji wa Yanga pale kajenga nyumba sijui tatu sijui mbili kwa ajili ya bonus. Bonus. Kajenga nyumba, wengine wanamiliki magari kwa bonus tu. So mshahara
Kwa jinsi klabu ilivyokuwa inamwaga hela
inamwaga hela. So naambia wewe angalau tu mechi moja ya dabi ile ya mwisho, tajiri alitia bilioni 1.
ya usajili wa mchezaji wa maana.
B moja. Umeelewa vizuri? Tajiri alitoa B.
Pesa ya usajili wa mchezaji
Oa hiyo dabi tu alitoa B. Sasa wewe fikia Elie Mpanzu akisikiliza ile haumii. Haya, afu hiyo klabu inakutaka uende. Yaani licha ya kuumia inakutaka. Hiyo moja, mbili. Yanga wana tajiri wa kweli ambaye hela zinatoka kweli. Afu unaambiwa usajili wa Yanga hauna makubaliano. Yaani Yanga sasa hivi akisajili wachezaji hamna makubaliano. Anakuuliza tu wewe unataka shilingi ngapi? Labda bado wewe sikiliza. So mimi sina media yangu nafungua. Babu Ali wewe, kwa hiyo unavyoona kazi yako wewe unataka shilingi ngapi wewe unataja.
unataka shilingi ngapi?
Ndio Yanga anavyosajili wachezaji. Anamuuliza Clement Mzize au Mudathiri, kwa kipaji chako na kiwango chako unavyokiona wewe unataka mshahara wa shilingi ngapi?
Unataka tukupe shilingi ngapi?
Unanielewa vizuri? Ah, bosi, mimi nataka mshahara milioni 35. Ehe, na nini? Ah, nataka na gari na nini? Nataka na nyumba na nini? Nataka signing fee milioni 500 na nini tena? Ah, nashukuru bosi. Tayari haya saini pale. Hamna. Si tupunguzie hapa tu saini pale. Haya nenda. Kamaliza. Sasa wewe kuna timu ambayo mtu atamani kufanya kazi kama hizo. Ah, wachezaji wanawasiliana.
Wewe unamshauri Elie Mpanzu aende kule.
Aende akale la si bomoi, lakini haina future.
Bomoa timu yako.
Sasa kama kiongozi anatoka anasema tutachinja ngamia, tutatoa kafara, tutarudi kivingine, wachezaji wataacha kukosa kosa magoli.
Yaani hiyo kauli Mchome imekaa kichwani kwako ndio kauli ya mwaka.
Haya. Kiongozi anatoka anasema viongozi wa Simba wengine wana tatizo la afya ya akili. Sasa hiyo timu kweli ina future hiyo? Kama tunaongozwa na viongozi wenye tatizo la afya ya akili, ina future?
Bwana Mchome, mashabiki wa Yanga wanasemaga hivi, hakuna mchezaji anayotoka Simba atakuja kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Kwa unavyomuona Elie Mpanzu anaanza anzi pale Yanga.
Anaanza kwa sababu maamuzi ya Celestine Ecua na maamuzi ya Elie Mpanzu.
Vitu viwili tofauti.
Maamuzi ya Elie Mpanzu ni sahihi zaidi kuliko Celestine Ecua.
Kwa ukipewa nafasi hapo unaweza kusema Celestine Ecua out, Mpanzu in.
Ecua na Mpanzu kabisa, napitisha. Na Mpanzu ataenda Yanga. Hawezi kutoka Mpanzu Tanzania hajaenda Yanga. Tunza kauli yangu. Mpanzu asipoenda Yanga mimi naacha kushabikia mpira. Hawezi kushindwa kucheza timu ya ndoto kubwa. Ile timu ina vision brother. Ile timu ina vision. Yaani unaona sasa timu ina uelekeo. Sasa unataka nini tena? Timu hadi ina bichi soka. Kituo cha watoto cha mipira. Sasa unataka nini?
Ile Yanga Soccer School.
Yanga Soka School ile. Sasa unataka nini tena?
Bwana, Yanga Mpanzu unaionaje kwanza ukipanga kikosi haraka haraka?
Winga Mpanzu, winga Pacome. Haya, namba 8 Abraham Morris.
Namba 8?
Abraham Morris.
Hapo tuache mtu.
Nisikilize, namba 8 Abraham Morris, namba 10 Momo Dumbia, pale mbele anasimama Mzize. Afu nyuma ndo unamkuta mwanaume mwenyewe Duke Oga Abuya. Afu nyuma ya Duke Oga Abuya yupo
Mtaalamu wa Kenya ambaye anaitwa Duke
huyo hatari huyo. Hapo utamkuta Jobu, utamkuta Frank Assinki, utamkuta Baka, utamkuta Shabalala, au utamkuta yao yao. Brother, hiyo Yanga ishikiki. Hiyo Yanga ya baada ya mapumziko hiyo. Tunza maneno yangu utakuja kunielewa nachokimaanisha. Nimekwambia namba 8 nani?
Abraham Morris,
Namba 7,
Elie Mpanzu, Pacome Zouzoua,
11. Haya, namba 9 Mzize. 10 anasimama Momo Dumbia. Hiyo hatari hiyo.
AI.
Hiyo hatari hiyo Yanga. Na ndio kitu engineer anachokitaka sasa.
Lakini AI midfielder mbona kama bado.
Hamna AI inaonekana bado kwa sababu hapa katikati Dube alikuwa anapitia mapito fulani hivi. Sasa alilogwa yule. Umeelewa? Alilogwa. Kwa baada ya kulogwa sasa Ndo akanapitia AI akimwekea ile mipira yake, Dube anakosa. Lakini nadhani Yanga washalitatua, Dube sasa hivi anafunga. Kwa utakuja kumuona AI wa ukweli sasa baada ya dirisha hili kugeuka.
MCHOME bwana, neno lolote la mwisho kwa wadau wako unawaambia nini bwana MCHOME Mapovu?
Elie Mpanzu Kibisawala ni mali ya Yanga.
MPANZU Kibisawala mali ya Yanga.
Mali ya Yanga.
Mi nitasema nini sasa?
Hauna.
Bwana, huyo ni MCHOME Mapovu bwana, na uzo wake mkali wa Simba. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo, na neno lake la mwisho akisema Elie Mpanzu ni mali ya Yanga kutokana na tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa. Sisi tukiwa wawili na MCHOME, wewe ulikuwa unaweza kuachia komenti yako hapo, ukatuachia maoni yako ikawa vizuri kabisa. Bwana, karibu sana uweze kujipatia huduma safi J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Nenda sasa hivi Buguruni Rozana, kawaambie bwana Babu Wale amenituma nije nifanye huduma kwa bei nafuu sana, kwa sababu pale bwana huduma zetu ni bei nafuu, bei affordable, shilingi 2000 tu za Kitanzania unanyua mtindo wowote wa nywele, na mtindo huo kwa wakaka na wadada, ndio maana tunasema unisex, na hapo utatoka kishua kabisa, bei nafuu, lakini unatoka kifahari. Pia utafanya huduma nyingine kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, basi utapaka black. Kwa wale ambao wanapenda fashion mbalimbali nyingine kama kupaka bleach, kuweka wave nywele, basi karibu sana siku ya leo. Wanaopenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao kuonekana safi ambazo zipo angavu, basi kuna scrub pale utafanya facial. Lakini pia wale wanaopenda pedicure, manicure, karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika tawi letu la Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tunapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Wakazi wa Kigamboni, Kigamboni inofika pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au fika pia pale Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni yetu nyingine pale ya kike. Hiyo saluni bwana, sasa kuna huduma nyingi ambazo utazipata pale kwa wewe mdada, mama ambaye wa kisasa unapenda muonekano mzuri, lakini kuna huduma pia ambazo zimeboreshwa pale kama kutengeneza kucha, kupaka rangi za jeli, kubandika kucha, huduma ya kupaka wanja wale ambao wanapenda kutinda nyusi, lakini pia huduma ya makeup utaipata pale, wanasuka mitindo ya nywele aina yote, utafanya bonding, utashonea weaving. Karibu sana leo pale Mikwambe Maliasili. Kwa wakazi wa Tuangoma tuna tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Bwana, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, yani ni @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kujionea picha za saluni zetu. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu ukiziona hapo, wala usiogope vioo, fika uweze kupata huduma safi. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Leo nilikuwa na MCHOME, next time tutakuwa na nani? Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.